Mwalimu Corona. Leo nimefikiri sana, nimeona nikujie kwa poem inayoitwa Mwalimu Corona. Corona umeingia kwetu kighafla tu, bila taarifa, tukasikia umefika Corona. Ulichokifanya kwetu hakijatuachia furaha, ni huzuni, kero na vilio. Lakini kama watu wenye akili timamu, hata mabaya yanaacha fundisho. Hatumlaumu Mola kwa kile kilichotokea, lakini tunashukuru kwamba hata kwa hii tumefundishwa. Mwalimu Corona, umetufundisha kukaa ndani bila mtu yoyote kutuwinda, bila kusikia vita, tukakaa ndani. Kumbe tunaweza ishi bila kuzurura na maisha itaendelea. Tulivaa maski au barakoa au kashne wa Faransa wanasema, kuziba pua na midomo pasipo kusikia harufu mbaya. Ukatuambia ni kwa sababu tusipate madhara. Na hii tukaelewa, kumbe tukiishi kwa kufunga vinywa vyetu, tusiwe waongeaji sana, itatusaidia kimaisha kutokupata hasara. Umetufunza Corona. Wadada zetu walivaa maske mpaka soko la makeup na vipodozi halikuwa na kazi tena, na bado ndoa zilifanyika tu na wadada wetu walipendwa tu. Na imetusaidia kuelewa sio kujipodoa kwao kutafanya waolewe au wapendeze. Hata bila mpodo wanaweza kuolewa na kupendwa. Corona, wewe ni mwalimu. Ukikutana na mtu mwenye deni lako, mnapishana sana kama anavaa maski, na hutotambua kama huyu ndiye nayemdai, kwa sababu anaficha sura yake. Na hii imetuelewesha ya kwamba mtu akiwa na deni yako sio kwamba umfanye mtumwa wako. Hata akiondoka na akikupora utaishi tu. Tulinawa mikono bila kutegemea kula chakula. Na hii imetusaidia kuelewa sio kila kunawa ndio ina maana utakula. Maana yake sio kusoma ina maana utapata kazi, sio kupata mchumba ina maana utapata ndoa, sio kuanzisha mradi ina maana itamalizika. Hii imetusaidia kuelewa kauli ya wazee wetu, tenda mema na uende. Sio unapofanya kitu unatarajia kwamba kitaleta matokeo mema. Corona, umetuelimisha kabisa. Hatukuenda makanisani, lakini bado Yesu hakupoteza nafasi yake kama yeye siyo tena Bwana na Mwokozi. Aliitwa Bwana tu na aliendelea kutukuka. Hii ni funzo kubwa katika ulimwengu wa roho, kwamba sio sisi binadamu tunamfanya Yesu awe Bwana. Hata kama hatupo, Yesu bado ni Bwana. Corona, wewe ni nabii, umetabiri kitu kikubwa. Kwa kuto kwenda kanisani, sadaka zetu hatukutoa. Lakini cha kushangaza, hatukusikia mchungaji aliyekufa na njaa kwa sababu hakupata sadaka. Corona, umetuthibitishia kwamba wachungaji hawaishi kwa sadaka zetu, lakini wanaishi kwa sababu Mungu wao anawajua. Corona, wewe mwalimu kweli kweli. Tulifanya maisha ya kukaa mita moja mbali na yule umpendaye, lakini upendo haukukatika. Kumbe umbali haupunguzi upendo. Mpira ni kitu kinachopendwa sana duniani, lakini Corona umefukuza wachezaji kwenye viwanja. Pamoja na hiyo, bado hujafukuza vipaji kwenye miguu yao. Kuna uwanja na kuna kipaji, na hili somo lisiondoke vichwani mwenu, wachungaji, waimbaji, wasanii au watu wote wenye vipaji. Mkae kujua Kuna uwanja na kuna kipaji. Unaweza kuondoka na uwanja lakini huna kipaji. Usidhibiti uwanja, madhabahu, studio, nafasi, stand na huna kipaji. Corona uliondoka na uwanja lakini sisi tulibaki na vipaji. Na hii ni matumaini kwamba tutasimama tena kwa viwanja vingine. Nielekee kidogo kwenu vijana. Mnapenda kufanya sherehe za gharama nyingi sana, mkifikiri watu wakiwasifia maisha yanaanza. Japo tunaweza kula, kushiba, kunywa na kusaza, na huko mnakokwenda mnaenda struggle na kuteseka. Ona sasa korona imetufundisha unaweza kufanya harusi bila sherehe na maisha inaendelea. Ndugu zangu mlioacha Afrika mkaenda Ulaya, sijaja kuwapa majungu wala kuwalaumu, lakini kwa korona tujifunze. Mbona sasa kilianzia huko? Nafikiri hata mzungu aliyekuwa Marekani alitamani akutwe vijijini mbali vile vya Afrika ambako hata suti, viato, wengine nguo hawajui. In short tuseme duniani kote kuna shida na matatizo. Kila nchi ilikaa kwa mipaka yake. Hakuwa wa kuingia, hakuwa wa kutoka. Hii ifunze marais wote kujua kuisimamisha uchumi wa nchi yako vizuri na kuitengeneza nchi yako ikae sawa, kwa sababu haujui kingine kitakachotokea zaidi ya mwalimu korona. Pengine kitatuketisha miaka 5, miaka 10 bila mipaka kufunguliwa. Itakuwaje? Korona umefunza hata maraisi. Kitu kingine umenielimisha korona, kwamba hata unavuma sana unapita. Na yoyote atakayeniambia amevuma, nitakuwa namkumbusha tu neno moja. Kumbuka korona ilivuma sana, lakini ikapita. Kwa hiyo hata nivume kiasi gani, nami nitapita. Nisikusifie sana korona, naomba tuachane. Na ujue hatutakuja kukutana tena. Ish. My name is Albert Bienda from DRC Congo. Amen.